Yes, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu tena katika Rock Online TV pamoja na Mkomi TV. Nikukumbushe tu kusubscribe katika alama nyekundu iliyoko chini ya video yako. Vile vile usisahau kuturn on notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila habari na kila update ambayo inatokea na kutrends every day, kila wakati, kila siku, kila muda utakuwa unazipata habari zetu kwa wakati kabisa, au sio bwana? Na siku ya leo bwana, tumekutana na tukaamua kukaa chini na kuanza kuichambua ama kuizungumzia video ya msanii kutoka Konde Music Worldwide Harmonize. Nyimbo inaitwa Mwaka Wangu. Hii nyimbo bwana amefanya Harmonize peke yake, hajafanya collab na mtu yoyote, na hii nyimbo video yake imekuwa ya kinyama sana na imefanywa bwana na photographer wake ndo amefanya hii video, na hii ni video yake ya kwanza kabisa kuifanya na amefungua nayo mwaka of course. Na ukiangalia katika ukurasa wake wa Instagram ameshukuru sana kwa sababu alisema alikuwa na wishi, yani ingepata hii nafasi ama hii option ya kufanya hii video kabla hata ngoma haijawa released. Alikuwa anatamani sana kufanya video hii. So na ukiangalia Harmonize bwana katika hii video amebezi sana na maisha ya mtaani ama maisha ya watu ya maskini, watu wa hali duni. Amezungumzia kwamba yani mwaka huu ukawe ni mwaka wa kufanikiwa ama wa kutoka katika place ambayo wapo na kumove on katika place ambayo ni ya juu zaidi, watoke katika hatua ambao wapo ila wasogee katika hatua nyingine ambayo ni kubwa zaidi. Ukiangalia shoti ya kwanza kabisa ya video hii, video inaanzia katika kijiwe cha kahawa ambacho inaonyesha kwamba ni design fulani hivi mzee wa Mjegeje kama watu wengi mnavyomfahamu ama tunavyomfahamu katika mitandao. It was like alikuwa anauza kahawa na pembeni kulikuwa kuna radio ambayo ilikuwa inamuonesha Baraka Mpenja akitangaza mpira, ilikuwa ni dabi ya Simba na Yanga ile. So mzee wa Mjegeje anachomoka pale na kwenda katika radio na kuizima ile radio na kuanza kuzungumza akisema kwamba mwaka huu kama nisipomiliki milioni 100 ama milioni 200 ninashika tu Mjegeje na watembezea za kichwa. Alafu anamaliza kwa kusema woyo woyo woyo. So it was like that. Yao ni mwanzo kabisa wa video kabla hata ngoma haijaanza ama Harmonize hajaonekana na kuanza kuimba, ilianzia hapo. Na hayo ni maisha kabisa ya kawaida, kukaa kijiweni na kunywa kahawa ni maisha ya kawaida kabisa. So Harmonize vile vile katika video hii ama katika nyimbo hii aliamua kumtumia mchekeshaji huyu jamaa anaitwa, jina lake limenitoka kidogo, ila huyu jamaa ni mchekeshaji mzuri kabisa, mzuri, na amecheza movie nyingi. Amecheza na Gabo, amecheza na Hemed, amecheza na Wema Sepetu, anafanya comedy huyu jamaa. Harmonize amemtumia huyu jamaa. Hii inatumika kunogesha story ama kumfanya mtazamaji azidi kukufuatilia ama kutazama video yako, kwa sababu unakuta kuna somebody ni mtu ambaye anampenda mtu yule, so anavyomuona katika kazi yako anakuwa ana wish kuiangalia aone hadi mwisho huyu jamaa atafanya kitu gani, kituko humo ndani. So vile vile Harmonize bwana hakusita kumtafuta ama kufanya kazi na huyu mshikaji ambaye alisumbua sana kwa miaka mingi ya nyuma kwa tamthilia yake ambayo ilikuwa inaitwa Bongo Dar es Salaam. Huyu jamaa anaitwa Dude. Yo, so katika hii video bwana Dude pia ameonekana. Kama wewe ni mzawa ama mkongwe kidogo, ulikuwepo miaka ya 2000 na ngapi ngapi hapo, 2007, 2008, una kumbukumbu vizuri tamthilia ambayo ilikuwa inasumbua sana hapa Tanzania ilikuwa ni Bongo Dar es Salaam, ambayo ilikuwa inahusiana na mambo ya wizi ama ya utapeli. So Harmonize kuna kipande ambacho alikuwa anaimba kwamba mwaka huu wale marafiki ambao wanakuja ama wanajitokeza wakati wa dili tu ama wakati wa maisha mazuri na kwenye hustling hawapo, anawakataa. So iko kipande akatisha mzee baba ama akakikava huyu bwana huyu the king of Bongo Dar es Salaam anaitwa Dude kama Dude. So alionekana hapo Dude. Vile vile bwana Harmonize amebadilika sana katika upande mzima wa mavazi. Katika hii video bwana Harmonize amekuja kwa mavazi fulani hivi kama ya Kinigeria, mavazi fulani hivi ya kipapaa, mavazi fulani ya kipedeshe. So hajavaa kabisa zile mambo za majeans, ma t-shirt, makoti, mabel, manini.
mahenga, hapana, amevaa kipapaa fulani hivi kama unavyoona hapo katika display. Amevaa design fulani kama joo jeupe afu mkongojo fulani, na hajasahau kuvaa cheni yake ya Konde Music Worldwide. So kwenye mavazi alikuwa imetisha kihivyo. Vile vile alibadilika sana hata upande wa madansa, hajatumia wale madansa ambao tumewazoea kwamba kila siku ama kila katika kazi zake anawatumia. Madansa ambao amewatumia ni watu ambao wanaonekana it's not official dancers, kwa sababu hata mavazi yao na the way walivyokuwa wamekuwa stylized ni tofauti kabisa na tunavyojua madansa. It was like madansa wa kwaya ndo walihusika pale, lakini hiyo ni ubunifu na ni kitu kikubwa sana na kimeonyesha utofauti mkubwa sana. So video ilibezi sana mtaani kama unavyoona, kuna location nyingi, kuna tag nyingi ambazo zimeonekana za kimtaani mtaani. Kama hapo unaona hiyo ni picha ama scene ya mama ambaye alikuwa anaonyesha anauza vitumbua. So mwaka huu bwana anataka movie kutoka kuuza vitumbua na kwenda kufanya issue zingine ambazo ni benga fulani hivi. Na katika hii video bwana, mimi kuna scene ambayo imenikosha sana. Ni scene ambayo inamuonesha Harmonize alikuwa anamkataa, alikuwa ni Dude pale, alikuwa anamkataa baada ya Dude kufika nyumbani kwake na kuanza kumshobokea design fulani hivi, la Harmonize kama akamvimbia fulani hivi na kumkataa na kujidai kama amuelewi hivi, na Dude akajikutanishia mlangoni kama unavyoona hapo. Mimi namfahamu yule pale, but Harmonize kama kamkazia hivi na kusema hapana, huyo mimi simuelewi, simfahamu, anabaki tu kuchungulia kama unavyoona katika display inapopita hapo. Hiyo ndio scene ambayo imenigusa sana na nimeielewa sana katika hili picha ama katika hii video ya mwaka wangu. So Harmonize vile vile hajasita kukumbushia maisha yake ya nyuma. Kama unavyoona design ya watu fulani wapo katika pilika pilika, wamebeba mizigo, wengine wamebeba matenga, wengine wanauza sambusa, kuna magari hapa, makontena. So hii ilikuwa inaonyesha pilika pilika za kila siku za mjini ambazo watu wanapambana. So design watu hawataki kuacha, watu wameacha uvivu na wanafanya kazi kwa sababu wanataka kuchange, wanataka kumove kutoka katika one stage to another stage. So Harmonize amelithibitisha hili kutokana na video yake hii. So vile vile alionyesha some mtu kinyozi ananyoa kwamba mwaka huu bwana, mimi sitaki tena kula nywele za watu, but I need to have a big situation ama big stage than this. So amelionyesha hili hapa pia. Vile vile hakuwasahau wanaye wa bodaboda. Kuna scene hapa inaonyesha washikaji wa kijiweni wapo katika bodaboda wanapiga mbisha, wanapiga mbanga. So nao pia design kama hawataki mwaka huu kuendelea kuendesha bodaboda za mabosi, bali wanahitaji kumove kutoka one stage to another kwa kuwa na bodaboda zao. So amelibeba hili pia, na vile vile mafundi ujenzi pia wameonekana katika mchongo mzima, katika picha zima, nao wanataka kuswitch kutoka the place wapo na kuingia katika place nyingine ambayo walikuwa hawapo. Vile vile mazingira ambayo yametumika katika hili dude ni mazingira fulani hivi ambayo ni natural pure. Ukiangalia mazingira ya nyumba ambayo yametumika ni nyumba za kawaida, sio gorofa, sio nini, ni nyumba fulani hivi za udongo za kawaida kabisa, za unyumbani kabisa kabisa, ambazo yani ukiangalia unajua kabisa hizi ni za familia zetu zile za duni, ambazo zina match kabisa na dhumuni la video kwamba mwaka huu nataka kubadilika, nisile tena tembele, nile mboga saba. So huwezi ukasema unataka usile tembele alafu unakaa katika nyumba ya kifahari. So hii imeenda sawa kabisa na idea ya video ama na idea ya audio, na video ikaenda mule mule. Huwezi dhania kwamba aliyofanya hii video ndo video yake ya kwanza kumtambulisha kama director, kwa sababu jamaa bwana tunamjua kama photographer tu wa Harmonize, ambaye katika event za Harmonize, katika matamasha, katika shows, katika interview ama location photo, huyu jamaa ndo anahusika sana, ila hapa bwana huyu jamaa kahusika katika kuiproduce hii video bwana. Vile vile bwana, mimi kipande kilichonikosha kingine ni kipande cha mzee wa Mjegeje bwana. Kama tunavyomfahamu mzee wa Mjegeje ni mtu ambaye anafuatiliwa sana mitandaoni huko na kwa trends. So hii bwana ameitisha kinoma noma, ama imefanya ikawa ni very bang ambayo imenogesha video for sure. Video imekuwa ina udambwi udambwi fulani hivi, tumeanza kwa kucheka ama kwa kuchekeshwa na huyo mzee wa Mjegeje. So na maisha fulani ya maskani ya kijiweni kwa sisi wana watu wa street ni maisha fulani ambayo ni mazuri. Ukikaa maskani bwana, kuna story nyingi zinanogesha, unasahau stress zako for a while.
So unakuwa una enjoy design fulani. So hii scene ya kwanza kabisa inamshawishi mtu kuendelea kutazama na kuelewa what the end of the song ama what the end of the video. So Harmonize ametisha kinoma noma bwana, na hii ndio ilikuwa uchambuzi wa video yetu ya Harmonize inaitwa Mwaka Wangu. Mimi naitwa Rock 250, the real king of 99.